Ombea kwa ajili ya milango yetu ya rohoni iweze kuzingirwa na nguvu za Mungu. Damu ya Yesu ikatembee kwenye lango lako. Nataka Mungu, unamwambia Mungu kwamba kweli lango langu halikuwa vizuri. Lango langu ni kama lilikuwa chafu. Kuna vitu ambavyo ninaviona ambavyo lango langu halikuruhusu mimi kupokea. Unamwambia Mungu, nisaidie lango langu likae vizuri. Sasa sogea mbele tuombe kwa pamoja. Asante Yesu. Asante Bwana wa mabwana. Unaweza ukampigia, unaweza kufanya. Mwambie Mungu, inua mkono wako juu. Wakati unainua mikono yako juu mbele za Mungu, tutaimba kwa kidogo chorus hii mara mbili, tukimwambia Mungu unaweza kufanya. Mwambie Mungu, pitisha damu yako kwenye lango langu, liwe vizuri, liweze kupokea sawa sawa, liweze kuwa huru. Manake lango lako la uchumi kama halijakaa vizuri, uwe na uchumi hautatoboa. Lango lako la taarifa kama halijakaa vizuri, uwe na kuna maagizo ya kimungu utayakosa. Natamani Mungu wakati ninapoondoka, Mungu aendelee kuachilia taarifa nyingi kwenye maisha yako. Mungu aendelee kukugusa, Mungu aendelee kusema na wewe. Wakati mwingine Baba anaendelea tu kukuombea, lakini huko huko ulipo kwenye kazi yako, kwenye huduma yako, Mungu ashughulike na maisha yako. Haya maonjo utayapata pale ambapo lango lako liko vizuri. Inawezekana kabisa wakati unatembea, wakati uko nyumbani, wakati umesongwa na mizigo migumu, wakati huwezi kuendelea, Mungu akaja akakufundisha. Maanake lango lako liko tayari kwa ajili ya kupokea. Ni shauku yangu na ni haja ya moyo wangu kwamba Mungu ungetutembelea muda huu, ungewatembelea na watoto wako, watumishi wako, malango yao yakae vizuri.
Unaweza kutenda.
Tafakari.
Unaweza Yesu.
Mwambie Mungu unaweza kufanya kwenye hali ya mlango wako rohoni. Mwambie Baba unaweza. Afanye kwenye lango lako la taarifa, afanye kwenye lango lako la huduma, apite kwenye lango lako la uchumi. Yeye anaweza kufanya, ukimruhusu anafanya. Oh, asante Baba, maana wewe unaweza kufanya, maana wewe unaweza kufanya Bwana. Kwenye malango yetu unaweza kufanya, unaweza ukaachilia damu yako Baba, unaweza ukaachilia damu yako ikatakasa hayo malango yetu ya taarifa, neema yako ikapita ikatuosha ikatutengeneza Baba, ili tukafae sawa sawa na wewe. Oh, osomaya. Unaweza ukawachilia moyo wako mbele za Mungu. Wakati tunapoenda kujiachilia mbele za Bwana, Baba yuko mahali hapa atakugusa. Mungu yuko mahali hapa atakugusa na atakutendea, ataligusa lango lako la ndani na litakaa vizuri. Ora zopa yando. Asante Bwana wa mabwana, Mungu wa rehema. Asante. Oh, unaweza Baba. Korasi hii ni ya mwisho. Wakati tunapomalizia korasi, mwambie Mungu, pita kwenye moyo wangu, pita kwenye lango langu Baba, uniguse, unitengeneze. Maombi haya ni kwa uchache sana. Oh, hey, Kristo yando ribosomayaka. Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, riseteri mosomayando aikori moleri kayando. Bwana ambaye unaweza kufanya, Mungu ambaye unaweza kutenda, Mungu ambaye unaweza kuiachilia damu yako katika mioyo ya watoto wako, katika mioyo ya maisha yao. Baba, naomba usaidie malango yetu, naomba upitishe damu yako Yesu kwenye malango ya mioyo yetu, kwenye malango ya mioyo ya Bwana. Damu yako Yesu Ile damu yako ambayo iliweka pale msalabani ikapite kwenye ule milango, ipite kwenye milango ya fahamu, ipite kwenye mlango wa kuweza kushinda uharibifu, maana hatuwezi kushinda bila wewe Bwana. Tunakuita mfalme wa amani, wewe Mungu unayetupenda upeo. Naomba Bwana, damu yako iwe kwenye malango yetu ya ndani, damu yako iwe kwenye malango yetu ya rohoni, yafunikwe na damu yako Bwana. Endelea kuachilia moyo wako Baba, atapitisha damu yake ya thamani, atalikomboa lango lako na litakuwa tayari, fursa zako zitaanza kupatikana. Oh, maisha yako yataanza kujiliwa na Bwana, maana nguvu za Bwana ziko kwa ajili yako. Baba hakuleta ujumbe huu kwa makosa, hakuleta wimbo huu kwa makosa kwako, hakuja mahali hapa, hakunileta mahali hapa bure, alileta ili alitengeneze lango lako, hakukuingiza mahali hapa tokea asubuhi mpaka majira haya, anataka hilo lango likae vizuri. Ropo somayando rizeteri moyaka aikurimoleri kayando ikurimosomayenderimotorimosomayaka. Bwana gusa, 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 gusa malango yetu, gusa malango yetu Baba, gusa malango yetu Bwana, yaguse malango yetu ya taarifa, yaguse malango yetu ya uchumi, yaguse malango yetu ya elimu, gusa malango yao ya ndoa zao, gusa malango ya uchumi wao, gusa malango ya biashara zetu, gusa malango ya kila mmoja, gusa malango ya fahamu. Oh, rebosomayando, ile damu yako ulisema itakuwa ishara, na kama itakuwa ishara, Yesu, shika mishipa ya kichwa chako, shika mishipa ya kichwa chako, shika mishipa ya kichwa chako. Wakati unaishika hiyo mishipa ya kichwa chako, Mungu anaenda kukugusa. Mungu anaenda kukugusa. Nguvu za Mungu zinatembea kwako. Hivyo ambavyo umeweka hiyo mikono yako ni zaidi sana ya mimi kukugusa, maana Bwana anakushika mwenyewe. Bwana anakushika mwenyewe. Ee Mungu wangu uliyenituma mahali hapa, mikono yao naibadilishe iwe ni mikono yako sasa. Haitakuwa mikono yako, hiyo ni mikono ya Yesu imekugusa. Hiyo ni mikono ya Yesu imekugusa. Hiyo ni mikono ya Yesu imekugusa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila namna ya ufalme ambao umesimama kwenye maisha yako, hivi ambavyo Baba amekugusa, ninaenda kufuta na futa na futa na futa. Ninalikomboa hilo lango, nalikomboa hilo lango, nalikomboa hilo lango kwa jina la Yesu Kristo. Riso payando aikorimolerikayando. Naiona damu ya Yesu inatembea kwenye hiyo mishipa, naiona damu ya Yesu inatembea kwenye mishipa yako, inatembea damu ya Yesu, inatembea damu ya Yesu, inayatakasa malango yenu. Naona malango mengine yalishavunjwa, damu ya Yesu inapita, inatengeneza, inatengeneza, inatengeneza ndani yako, inatengeneza ndani yako. Risopayando aikorimolerikayando, ninafuta, ninaingia, nashuka, nashuka Bwana wa mabwana, mpaka ile minyororo iliyokamata malango ya ndani ninaiachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Roho Mtakatifu ukatembee na hiyo mishipa, ukatembee kwenye hiyo mishipa, ukatengeneze ule mlango wa rohoni, ule mlango wa ndani ukatengenezwe. Matengenezo yako, matengenezo yako Baba, hiyo damu yako Yesu ambayo umenionyesha ikipita kwenye mishipa, ianze kunena mema ndani yao, ianze kunena mema ndani yao, ianze kunena mema ndani yao, ianze kunena mema ndani yao. Riseterimosomayaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikatengeneze maisha yako. Naona matengenezo, naona matengenezo kwenye malango. Endelea kujiwekeza mbele za Mungu. Naona matengenezo mapya kwenye malango yako ya ndani. Naona lango lako la taarifa linatengenezwa. Umewapoteza watu wengi ambao walikuwa wanahusishwa na destiny yako, wameondoka. Waliobeba kukua kwako wameondoka, umewapoteza kwenye maisha. Baba anakutembelea, Baba anakugusa, Baba anafungua lango la taarifa, Baba anafungua lango la taarifa ndani yako. Risopayando Sogea mbele, panda hapa juu, niweke mikono yangu mara moja nimalize. Kama unaona hiyo hali inatembea ndani yako, kuna hofu ya ajabu ambayo unaisikia ndani kama hali ya kuogopa, sogea mbele mara moja nikuguse. Sogea mbele kama upo. Hiyo. Sogea mbele mara moja nikuguse. Hiyo kitu inaenda kuondoka, inaenda kuondoka ndoo. Hiyo hofu na huo uoga ni vitu vimefungwa ambavyo havitaki kuondoka, vinaendelea kulishikilia lango lako la taarifa. Bwana anaenda kusaidia. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, nguvu ya ajabu itakugusa. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako Bwana. Asante Baba kwa ajili ya ukuu wako Mungu wa rehema, kwa ajili ya watoto wako Bwana wa Bwana ambao Bwana wamesogea mbele, mfalme wa falme, na iachilia neema yako Bwana, na uachilia uwezo wako Mungu wa rehema, na iachilia damu yako ya thamani ikayaguse malango yako, kila namna ya roho ya hofu ambayo imekanyaga ndani yako, ambayo imeingia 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 kupitia mlango wa taarifa, katika huo mlango wa ndani ambao kilichoingia kikaleta hofu. Hivi ninavyonena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninavifuta vyote, ninavifuta vyote. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukatembee, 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 ukatengeneze, ukatengeneze maisha yakatengenezwe na damu ya Yesu, yatengenezwe maisha yako. Roho ya hofu, roho ya hofu ambayo inalenga kuleta uharibifu, ninaifuta ndani yako, naifuta ndani yako, naifuta ndani yako. Inaondoka kila namna ya mnyororo ambao umefungwa, kila namna ya pingu ambazo zimefungwa kwenye maisha yako, ninazikata kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila namna ya ufalme ambao umesimama, hata ukaleta hofu, hata ukaleta hofu hivi, na wewe naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 moto Roho Mtakatifu, moto ukatembea, moto ukatembea, ukaondoa hiyo hofu ambayo imeyashikilia maisha yako. Risopayando aikeribolorikayandereterimosomayaka. Bwana wa mabwana, navunja kila namna ya ufalme, navunja kila namna ya pingo ambayo zimekesha, zimesimama, zikaleta hofu, zikaleta mzigo, na itoesha ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninaunguza na pindua reseterimosomayaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na iachilia neema yako Baba, na achilia mguso wako, na achilia nguvu zako Baba. Nafuta kila namna ya alama, kila namna ya ishara zote zilizosimama, ninafuta ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninafuta kila namna ya roho ya hofu, mizigo yote ambayo imekandamizwa kwa ndani yako, hata ikazuia lango la taarifa likashindwa kukaa vizuri. Hivi na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iachilia neema yako Baba, ikatembee, ikatembee, riso payando airiso mayando lerikayando, na achilia ushindi leo kwa jina la Yesu aliye hai. Riso mayando lerikayando, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila namna ya giza lote ambalo limekaa ndani yako, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto wa Roho Mtakatifu ukatembee ndani yako, ukalete matengenezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye hii mikono naingiza damu yako ya thamani, naingiza damu yako Yesu Kristo ambayo inanena yaliyo mema, ikapenye ndani ya maisha yake, ikafungue kila mlango uliofungwa, kila mlango ulioleta uharibifu, ukatakaswe, ukatakaswe, ukatakasike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikorimosomayando lerikayando rimosomayaka, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye hili paji naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto unaunguza hizo kazi zote zilizosimama kwenye malango, ninavifuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ambacho kimesimama, naomba muombe hilo paji lake, hapo kuna shida. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila Kila namna ya ufalme wote ambao umesimama kwenye lango lako la taarifa, hivi ninavyonena, na achilia moto wa Roho Mtakatifu, na achilia nguvu zako Baba, zikapite ndani yake, zikapite ndani yake, zikapite ndani yake. Naona damu yako Yesu inatembea, damu yako Yesu inatembea ndani yake, inayatengeneza maisha yako, yanaguswa na moto. Na achilia moto, na achilia moto, na achilia mlipuko wa moto, nalipua vyote, nalipua vyote, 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 vyote vilivyokaa ndani, vyote vilivyofunga hilo giza liyokamata ule mlango wa ndani, ninaliyumbisha kwa jina la Yesu. Ninawapindua wote na walipua kwa moto. I live fire double fire, moto wa Mtakatifu, moto ukatembee, moto ukatembee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia moto kwenye maisha yako, naachilia moto kwenye maisha yako, naachilia moto, naachilia moto kwenye hili paji waliokamata hili paji, hiyo ishara walioingiza hivi na wewe, naachilia moto, naachilia moto, napiga kwa jina la Yesu, ninawapiga na wafumua, na wafumua, naachilia moto wa Mtakatifu, moto ukatembee, moto unaunguza, unateketeza maagano yenu, hiyo minyororo yenu inalipuliwa na moto, inalipuliwa na moto kwenye lango la taarifa na paisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikorimosomayando lerikantorimosomayando, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na iachilia damu yako Yesu, ile damu yako ya thamani ambayo inanena yaliyo mema, ikatembee ndani ya mtoto wako huyu Bwana, ikatengeneza yale malango yake ya ndani kwa jina lako Yesu Kristo lipitalo majina yote Bwana. Hivi ninavyonena, kila namna ya ufalme ambao ulisimamishwa ukafunga taarifa zako, ukafunga maisha yako, ukaingiza vitu ambavyo si vyako Bwana Yesu. Umda ninavyonena, damu yako Yesu ikatembee, damu yako Yesu ikatembee, damu yako Yesu ikatembee, itembee kwenye maisha yako, itembee kwenye maisha yako. Riseterimo yando rimo somayaka, naona damu ya Yesu inatembea, inapita kwenye hii mishipa, inapita kwenye hii mishipa, inapita kwenye hii mishipa, inatembea ndani yako, inatembea ndani yako, inatembea ndani yako, inafuta, inafuta kila namna maagano yaliyofanyika, yaliyoingizwa kwenye lango la ndoto. Oh, naona moto, naona moto, naona moto unaunguza, unakata yale maagano, unakata zile pingu zilizofungwa ndani yako zikaondoke kuanzia leo. Na likomboa lango lako la taarifa, likawe salama, likawe salama, likawe salama, litawaliwe na nguvu zako, litawaliwe na nguvu zako, litawaliwe na nguvu zako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwenye hii mikono naachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia damu yako ya thamani Baba, ikatembee ndani yao, ikatembee ndani yao, ikatembee ndani yao, ikatembee ndani yao, ikatembee ndani yao. Naona damu yako Yesu inatembea, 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 inatembea kwenye maisha yao, inatembea kwenye maisha yao, inaleta matengenezo, inaleta matengenezo, inaleta matengenezo, inaleta matengenezo. Hiyo inapita, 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 hiyo inapita, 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 hiyo inapita, inarekebisha, inapita, inafuta, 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 inafuta ile alama ya mateso, ile alama iliyofunga fahamu, iliyofunga akili, inavunjwa, inavunjwa zile kamba za nira zilizosimama kwa jina la Yesu. Mchungaji, baba mchungaji, mama nakuomba wewe basi. Baba endelea, mama nakuomba. Baba endelea, endelea. Naomba uombee hawa watu. Kwenye hii mikono naingiza damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naingiza damu ya Yesu, naingiza damu ya Yesu na moto. Naingiza damu ya Yesu na moto, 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 moto. Moto unatembea, moto unatembea kwenye mikono. Moto unatembea, Naachilia moto kwenye hiki kichwa, naingiza moto, naingiza moto, moto unaunguza maagano yenu, moto unaunguza kazi zenu zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naachilia fire of fire, moto wa Roho Mtakatifu, moto ukaunguze, moto ukatembee, moto ukatembee, ukaunguze maagano yenu yote, yanaunguzwa, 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 yanaunguzwa. Damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu unawapiga, mnafyekwa wote, ninawapaisha kwa jina la Yesu. Endelea kumuomba Soma yendo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, naiachilia neema yako Baba, naiachilia damu yako ya thamani Bwana iliyomwaga pale msalabani kwa uchungu mwingi, ikihurumia ulimwengu, ukituhurumia wanadamu tusipotee Baba, ili tuione neema yako Bwana. Nami nauachilia uwezo wako Baba, nakomboa lile lango, nakomboa lango la fahamu, ninalikomboa lango la fahamu kwa mtoto wako, ninalikomboa, nalikomboa, nalikomboa, ninalikomboa kwa jina la Yesu. Riseteri mosomayaka aikorimolekayando. Naona mguso wako Baba, naona mguso wako Baba, naona mguso wako Bwana wa mabwana, unayagusa maisha yake, unayagusa maisha yake, unayagusa maisha yake. Oh, riso mayeterimosomayaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, mguso wako Bwana, neema yako ikatembee kwa jina la Yesu. Baba, naomba usaidie kumwombea. Sogea hapa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana, wewe ni Mungu ambaye unaishi milele. Wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Ninakomboa, nakomboa kila mlango uliofungwa. Oh, rasateri moyandorimo somayaka. Kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Naachilia nguvu zako ndani ya mtumishi wako. Naachilia neema yako Bwana. Naachilia ukuu wako mfalme wa falme. Naachilia enzi yako Bwana, ikayaguse maisha ya mtoto wako, iyaguse maisha yake. Kila mlango ambao ulifungwa hivi ninavyonena, na ufungua, na ufungua kwa jina la Yesu. Na ufungua mlango uliofungwa, nafungua yale malango yaliyofungwa, yale malango yaliyokamatwa, ninayafungua, nayafungua, nayafungua, nayafungua. Naachilia moto wa Mtakatifu, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea ndani ya mwili wako. Moto unatembea, moto wa Baba, moto wa Baba unatembea, moto wa Baba unatembea. Airisoteri mosomayaka. Nauona moto wa Baba unatembea ndani yako, unatembea ndani yako, unatembea ndani yako. Moto wa Baba, moto wa Baba unatembea, unaunguza, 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 unakata kila namna ya agano iliyosimamishwa kinyume na malango ya Baba ambayo aliandika ndani yako. Ninafuta. Baba, ukamguse mtoto wako, ukamsaidia, ukamtetee, ukauishe maisha yake, ukauishe ile njozi iliyokuwa inakufa, ukaitengeneze na kuimarisha riseteri mosomayaka katika maisha yake yote Bwana. Naachilia mguso wako Baba, naachilia mguso wako Baba. Naona nguvu za Mungu zimeshuka ndani yako, naona nguvu za Baba zinatengeneza ndani yako, naona moto wa Mtakatifu, naona moto wa Mtakatifu unawaka ndani ya moyo wako, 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 unawaka moto, moto, moto unawaka. Naona moto unawaka ndani ya moyo wako. Reseteri mosomayaka. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya moto unaowasha ndani, unaowasha ndani, Pale msalabani, ikatembee kwenye mikono, ikatembee kwenye mikono, itembee, itembee, ikatembee, ikatembee, inaenda na mishipa, inaenda na mishipa, inaenda na mishipa. Damu yako Yesu inabadilisha, inabadilisha, inabadilisha riseteri mosomayaka katika jina la Yesu Kristo.
Nazing'oa kwa damu ya Yesu Kristo, nazifuta kwa moto na kwa damu ya Yesu. Na ataimba kwa jina la Yesu Kristo. Umeshika vipaji vyake na kuvirejesha kwa jina la Yesu Kristo. Atakuwa mwimbaji mkubwa kwa damu ya Yesu Kristo. Ataimba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto.
Nenda kuharibu kazi zote za kuzimu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaenda kuamuru sasa, hivyo vipaji ulivyovishikilia, huo uimbaji wako unaoshikilia, huo uimbaji wako unaoshikilia, naachilia moto, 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 naachilia moto Roho Mtakatifu,
Kabla sijakugusa, natamani kwenye hili jambo niweke mikono yangu juu ya vichwa vyenu. Mungu afungue malango yenu yakae vizuri. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hii mikono. Naachilia moto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, ukatengeneze, ukarekebishe kile chochote ambacho kilisimama kinyume na mapenzi yako Yesu ndani yake. Hivi ninavyonena kwa jina la Yesu. Hiyo inatembea damu ya Yesu. Na hiyo inatembea ndani yako. Na hiyo inatembea damu ya Yesu. Na hiyo inatembea, na hiyo inatembea, na hiyo inatembea. Na hiyo inatembea ndani yako, inatembea ndani yako damu ya Yesu. Inatembea damu ya Yesu, inatembea damu ya Yesu. Inatembea damu ya Yesu kwenye hiyo mishipa. Inatembea na mwili wako mzima. Unatengenezwa upya, unatengenezwa upya kwa jina la Yesu. Baba, ukamshindie. Mama, naomba uje muombee dada. Baba, mguse basi asogee kidogo. Gusa maisha ya mtumishi wako kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako Baba imfunike mtumishi wako, uwezo wako Baba umfunike mtoto wako. Asante kwa ajili ya nguvu zako nyingi ambazo zinatembea. Asante kwa ajili ya ukuu wako Bwana. Asante kwa ajili ya nguvu yako Bwana wa mabwana, ambayo inapita kwenye malango yao, ambayo inapita kwenye malango ya uchumi, ambayo inapita kwenye malango yao ya huduma. Kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na achilia mguso wako Baba, na achilia mguso wako ndani yake, na achilia neema yako Mfalme. Kila namna ya falme ambazo zinasimama kinyume cha maisha yako, ninaziondosha, ninazifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Na hiyo neema yako Baba, na hiyo neema yako ya thamani, damu yako ya thamani ambayo imewekwa pale msalabani, inatembea ndani ya maisha yako, inatembea, inatembea, inatembea. Nguvu ya Mungu inaleta badiliko, inaleta badiliko. Naona nguvu ya badiliko, kuna vitu vinabadilishwa ndani yako. Oh, asante Roho Mtakatifu, maana unatengeneza maisha yake, unayafinyanga tena, unayatengeneza utakavyo kwa jina la Yesu Kristo. Oh, asante Baba, asante kwa ajili ya uwezo wako, asante kwa ajili ya neema yako Bwana, maana zile falme, yale maneno aliyoyasikia yakaugusa moyo wake. Hivi ambavyo ninavyonena, ninayageuza na geuza na geuza, naiachilia neema yako malango yake ya ushindi, lango lake la nguo hodari likafunguke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mtumishi wako huyu Bwana wa mabwana, na iachilia neema yako Baba, na iachilia neema yako Bwana Yesu, ile damu yako ya msalaba ikayaguse maisha yake, iyaguse maisha yake. Hivi na naachilia mguso wako Baba, naachilia mguso wako Baba. Naona nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea, naona moto wako unatembea, ile agano ambalo limesimama, ile agano lilosimamishwa, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu ukalikate hilo agano lilosimama kwenye maisha yako, lilionena kwenye maisha yako wakati wa ujana wako. Hivi ninafutika, ninalivunja, ninayavunja, nayavunja yale maagano, nayavunja kwa jina la Yesu, nayavunja yaliyofunga malango yake ndani yake, Ikamfunike mwanao, ikamlinde Bwana wa mabwana. Wale wote waliofanya vita kinyume cha maisha yake, ninawapiga, ninawapiga, ninawafuta kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako itembee na hii mishipa, damu yako ya thamani itembee na hii mishipa, itembee na hii mishipa, ikamtakase akawa huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riseteri mosomayaka, katika jina lako Yesu Kristo linalopita majina yote, na iachilia nguvu yako, na iachilia damu yako ya thamani ikayatakase na kuyakomboa yale malango yaliyofungwa, yale malango yaliyokamatwa yakafunguliwe, yakafunguliwe. Naona damu yako inatembea mwilini, inatembea mwilini mwake, inatengeneza maisha, inayatengeneza maisha yako, yanatengenezwa na Bwana. Neema ya Baba inapita, inatengeneza. Neema ya Baba inapita, inafungua milango ya kiuchumi ambayo ilifungwa, inafunguliwa leo, inafunguliwa Baba. Asante, unaifungua kwa jina la Yesu. Naomba mkono wako, naomba na wewe mwingine ishike. Asante Baba kwa ajili ya damu yako ya thamani kwa mtumishi wako. Naingiza damu yako ya thamani, naingiza damu yako ya thamani, damu yako Yesu Kristo inaingia, inaanza kunena yaliyo mema, inanena mema maishani mwako, inanena mema maishani mwako. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema, inanena mema, inapita damu ya Yesu ambayo inaasilia mema, inapita damu ya Yesu ambayo imebeba ushindi wako, imebeba maarifa yako, imebeba nguvu zako. Hiyo damu ya Yesu inabeba, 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 inabeba baraka zako, inaziingiza ndani, inabeba ushindi wako, inaingiza ndani yako katika jina la Yesu. Hii mikono ninaikomboa, naikomboa, maana Baba ulisema utabariki kazi za mikono, kila namna ya ufalme ambao umesimama kwenye kazi zako za mikono. Leo naachilia wepesi, leo naachilia wepesi, ule ugumu ukaondoke kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu inaonena yaliyo mema, ikufunike, ikufunike damu ya Yesu, ikufunike damu ya Yesu, ikufunike damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Riseteri mosomayando, kwa jina lako takatifu lipitalo majina yote Baba, nasema asante Mungu wa rehema, maana iko nguvu ya ajabu ambayo unaingiza kwa mtoto wako, unaingiza kwa mtumishi wako, nami naachilia mpenyo wa nguvu zako, naachilia mpenyo wa nguvu zako, naachilia mpenyo wa nguvu zako zikadhihirike kwa jina la Yesu. Baba, yale mambo ambayo mwanao amekueleza kwa siku mbili alizokuwa nazo, wewe unayaona, umeangalia kwenye yale maneno yake, naachilia madhihirisho yako, naachilia madhihirisho yako, naachilia madhihirisho yako Bwana. Naona Bwana unamtazama mwanao, naona Bwana unamtazama, naomba sasa ukamjibu. Naona Bwana anakutazama mama, naona Bwana anakutazama, Yesu anakutazama, anakuangalia Yesu. Yesu, naomba usikilize, uyapokee yaliyo ndani ya moyo wake, ukafungue vile vilivyokuwa vimefungwa ndani yako. Oh Bwana wa mabwana, Mungu wa rehema, asante Bwana, mletee ushindi wake. Naomba ushindi wake ukaje kwa jina la Yesu. Madam, naomba uende ukamshukuru Mungu. Naomba upate muda umshukuru Mungu. Namuona Yesu anakuangalia. Pata muda umshukuru Mungu. Muda huu kuna kitu Yesu anataka kufanya kwenye maisha yako. Usiogope kabisa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa ajili ya damu yako ya thamani, ukaviuishe vyote ndani yake, ile huduma iliyoko ndani yake Bwana ukaisaidie ikakue Bwana, akaongezeke katika kimo na maarifa. E Bwana Yesu, uketie mahali pa juu palipoinuka, na achilia mguso wako ndani yake, na achilia mguso wako ndani yake Bwana Yesu, ukamsaidie mwanao, umtetee mtoto wako, Yako ulionayo na ajili ya ushindi wako Yesu Kristo ndani ya masomo yake. Badilisha ule ufaulu wake, ufanye ufaulu wake uwe bora zaidi, akawe bora kupita vipindi vilivyopita, akawe bora kupita vipindi vilivyopita, kama ambavyo uliwafanyia kina Daniel, Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye chuo cha mkuu wa chuo aliyeitwa Ashpenazi, kama ulivyowafanyia wao, mfanyie na mtoto wako huyu Bwana, kama ambavyo amejua kufanya kwako, amejua kusogea miguuni pako. Naomba Bwana umsaidie, tetea masomo yake, msaidie aishi, msaidie akae vizuri kwako, msaidie ajue neema ya kutambua wewe, kwa jina la Yesu. Vinavyosimama kinyume cha njozi ulioiwekeza ndani yake ninavitosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana, na iachilia damu yako ya thamani ambayo inanena yaliyo mema, inene yaliyo mema kwa ajili yake, inene yaliyo mema kwa ajili ya maisha yake, inene kwa ajili mema kwa ajili ya wote wanaohusika na yeye, inene yaliyo mema kwa ajili ya ile familia yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na achilia mguso wako Baba, na achilia damu yako ya thamani, na achilia moto wako Roho Mtakatifu ukae ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mama mchungaji, nakuomba. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya masomo yake. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya vyote ambavyo umewekeza ndani yake. Maana siku ile uliwaita watoto wadogo ukawabariki. Nami naachilia baraka zako mtumishi wako huyu Bwana, ukambariki na kumsaidia Bwana. Msaidie aweze kutimiza ile ndoto ambayo iko ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo nazungusha ulinzi wa damu ya Yesu kwako. Achilia moto. Achilia moto wa Roho Mtakatifu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye hii mikono. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye huu mkono. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naingiza damu ya Yesu Kristo ambayo inanena yaliyo mema, ikatembee ndani yako, ikawe ushindi wako kwa jina la Yesu. Iwe ushindi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ee Bwana wa mabwana, uishi milele. Na achilia ushindi wako katika kwa mtumishi wako Bwana. Ee Mfalme wa wafalme, ile njozi yake aliyo nayo Bwana ikatimie, ikaishi, ikaishi. Ulisema utatia pumzi yako ndani yao, nao wataweza kuishi, nao wataweza kuishi, nao wataweza kuishi, nao wataishi. Aishi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa rehema, asante Mungu naishi milele, kwa ajili ya ushindi wako, kwa ajili ya neema yako Bwana. Ninaufungua ule mlango, naufungua ule mlango, nalifungua lango la uchumi, nalifungua lango la uchumi, nalizungushia damu ya Yesu, nalizungushia damu ya Yesu. Naona damu yako Yesu inatembea kwenye maisha ya mtoto wako, inatembea kwenye maisha yake yote. Afunikwe na nguvu zako, afunikwe na uwezo wako Bwana. Naona Bwana unamfunika na utukufu wako, unamfunika na utukufu wako, unamfunika na utukufu wako, unamfunika na utukufu wako kwa jina la Yesu.
Huyu Bwana, asante kwa ajili ya vile ambavyo umewekeza ndani, lakini yeye hawezi havijui. Ee Bwana, naomba roho wako wa maarifa, naomba macho yake ya ndani yatiwe nuru, macho yako ya ndani yatiwe nuru,